Namalizia kusema hivi, mambo ya 25, tarehe 25, nimesikia Ruto ametoa order magoons wapigwe. And Mr. Ruto uko sawa, President uko sawa. Mimi sikukuchagua, nilipigia Raila Odinga, but kwa bahati mbaya ukaiba, ukatoboa. Uliibia Raila Odinga na ukatoboa, wewe ndio president, na umesema goons wapigwe. Na jana nilisema kwa hii bunge na ninarudia, goons wa kwanza Barasa Kakamega awekwe ndani, goons wa pili Otuoma Busia ndani, goons wa tatu Gladys Wanga ndani. Orengo ni msafi kama pamba, atembeangi na goons. Mr. Speaker, haiwezekani ati Barasa akienda hata kanisa anaenda na goons. Tumekuwa na gavana Kakamega ambaye amefanya for 10 years, Mr. Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya hata ungemkosoa kiwango gani angekutumia goons. Leo hii ukikosoa tu Barasa pap rungu. Saa hii wale vijana walifanya furugu, wamekimbia nyumbani, wamewekwa hapa Naivasha, wamerendewa manyumba hapa. Naomba DCI mkuja hapa Naivasha, mshike hizi takataka zimerendewa hapa manyumba. Lazima goons Mkakamega itaisha. Goons Kakamega lazima tutahakikisha, Mr. Speaker, itakuwa ya mwisho time ya mama yako. Thank you, Mr. Speaker, and I rest my case.
Hey, siku hizi kizungu.
Mimi najua kizungu.